Mimi jina langu ni Mayolwa John Nzala, mratibu wa wakalimani wa lugha ya alama na viziwi, Baraza la Kiswahili la Taifa. BAKITA ni taasisi inayojihusisha na masuala ya lugha ikiwemo lugha ya alama. Imekuwa ikijulikana tangu mwanzo kwamba sisi tunahusika na lugha ya Kiswahili peke yake, lakini pia tunajihusisha na lugha ya alama. Na lugha ya alama watumiaji wakuu ni viziwi. Viziwi ndio wanufaika wakubwa wa lugha ya alama. Kwa hiyo hawa wanaowezesha mawasiliano kati ya umma mwingine na viziwi ni wakalimani wa lugha ya alama. Kwa hiyo tumekuwa tukijihusisha pia na shughuli za usimamizi na uratibu wa wakalimani wa lugha ya alama wanaowezesha mawasiliano kwa viziwi. Kwa hiyo BAKITA kama taasisi ya serikali tumejiwekea mipango na mikakati mingi tu ya kuhakikisha kwamba jamii ya viziwi inapata mawasiliano na inashiriki kwenye shughuli za kimaendeleo ndani ya nchi yetu. Tumeweka mikakati mingi ya kuhakikisha kwamba wanapata mawasiliano kwenye sekta ya afya, wanapata mawasiliano kwenye sekta ya habari kwa maana ya vyombo vya habari, wanapata mawasiliano ya moja kwa moja kutoka kwa viongozi wakuu wa kitaifa wanapotoa mihadhara au hotuba mbalimbali. Na hizo taarifa tumejielekeza kuhakikisha kama taasisi kwamba wanazipata taarifa papo hapo. Sio kwamba taarifa inatoka leo wao wanakuja kupata kesho, hapana. Wapate taarifa hapo hapo. Kimsingi BAKITA kama taasisi ya serikali tumejizatiti kuhakikisha kwamba panakuwa na usawa kwa wote, nyanja zote za upatikanaji wa huduma za jamii, hasa jamii ya viziwi. Kwa hiyo tuna mikakati hiyo. Pamoja na hiyo niliyotangulia kusema ni kwamba tumejielekeza pia kuhakikisha kwamba tunaratibu watoa huduma za ukalimani wa lugha ya alama kwenye sekta zote, sekta za afya, za habari na mawasiliano, teknolojia, sekta ya elimu pia na sekta zingine muhimu ambazo zinatoa huduma kwa jamii zikiwepo taasisi za fedha na zinginezo. Kwa hiyo tumejielekeza kuhakikisha kwamba tunazihimiza sekta husika na wizara na taasisi za umma na zisizo za umma kuhakikisha kwamba wanakuwa na wakalimani wa lugha ya alama ambao tumewaidhinisha sisi na tumewasajili sisi, kwa sababu wale ambao tumewaidhinisha sisi na kuwasajili sisi, ina maana kwamba tumewafanyia upembuzi, tumewafanyia uchunguzi, tumewasaili na kuwaidhinisha kwamba hao wanaweza wakahudumu. Na katika upembuzi wetu na usaili wetu tuna hao wakalimani wa madaraja tofauti tofauti. Kwa hiyo tuna wakalimani wa ngazi za kitaifa, wakalimani wa ngazi za kimataifa, lakini na wa ngazi za kimkoa, wilaya, mpaka kata na vijiji huko. Kwa hiyo kwenye kanzilata yetu ya wakalimani wa lugha ya alama kama BAKITA tumejipanga kuhakikisha kwamba kila sehemu na kila mwananchi anapata taarifa, hususan huyu kiziwi awe sehemu ya kijijini, sehemu ya mjini, anapata taarifa. Tumejielekeza kuhakikisha kwamba tunakuwa na wakalimani kwenye maeneo yote ndani ya nchi ili kuhakikisha jamii ya viziwi wanapata taarifa kwa wakati. Mikakati ambayo iko kwenye utekelezaji sasa hivi ni kuhakikisha kwamba tunatembea kwenye kanda zote za nchi hii kuhakikisha kwamba tunawatambua. Na tunawatambuaje? Tunawatambua kwa kuwasajili kwanza, kwa kujaza fomu maalum. Fomu maalum hii ndio itakayotubainisha sisi kumweka kwenye kundi maalum atakaloitwa kwenye usaili na wenzake wenye sifa hizo. Kwa sababu kwenye ile fomu kuna mchanganuo wa sifa zao. Kwenye mchanganuo wa sifa zao tumeweka mchanganuo wa sifa kwamba alijua lugha ya alama kwa kuzaliwa tu au katika mazingira aliyokulia, au alijua lugha ya alama kwa kusomea kwenye mfumo rasmi ya kielimu. Kwa hiyo tumeweka huo mchanganuo bayana. Kwa hiyo kwa sasa hivi mchakato au hatua ya kwanza katika kuwatambua ni kujaza hiyo fomu. Anapojaza fomu sisi anatuwezesha kumjua huyu anaangukia kwenye kundi lipi. Mojawapo ya jukumu kubwa ni kuhakikisha kwamba wanawawezesha viziwi kushiriki kwenye shughuli za maendeleo. Wanakuwa daraja. Hilo ni jukumu la msingi sana, ni faida kwao ijapo haionekani moja kwa moja kwamba wanashiriki kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha na wenzetu viziwi wanakuwa sehemu ya utekelezaji wa malengo ya kitaifa ambayo yamelenga kuwainua kiuchumi. Hilo la kwanza. Lakini la pili, wao wenyewe watoa huduma au wakalimani hawa wa lugha ya alama tumewawekea mazingira ambayo watanufaika. Kwa hiyo ni fursa kwao. Ni fursa si katika kwa maana ya kunufaika tu, lakini Na kwa maana pia ya kutengeneza fursa zingine ndani yake, kwa sababu kwenye ukalimani wa lugha ya alama, tasnia kama tasnia ya ukalimani ni pana. Ndani yake kuna fursa nyingi ambazo mtaalamu anaweza akamakinika nazo, alafu akajinasua kiuchumi. Changamoto kubwa sana ni uelewa wa jamii kuhusiana na lugha ya alama na watu kutoipa kipaumbele sana. Kwa hiyo unakuta maeneo mengi ambapo yana au ambayo yanahusisha wakalimani wa lugha ya alama au sekta ambazo zinatoa huduma ambazo hata viziwi zinawagusa, unakuta hazina wakalimani wa lugha ya alama, na ukiuliza wakati mwingine wanakuwa tu hawana huo uelewa. Kwa hiyo hatuwezi tukalaumu mtu yeyote, lakini jukumu la BAKITA kama BAKITA tumejielekeza kutoa kwanza hiyo elimu sambamba na zoezi la kuwatambua, lakini wakati tunatambua tumejielekeza kutoa elimu kupitia vyombo vya habari kuhakikisha kwamba wanaelewa umuhimu wa kuwa na wakalimani wa lugha ya alama, na sio kwa vyombo vya habari tu, sekta zote waone umuhimu wa kuwa na wakalimani wa lugha ya alama ili jamii ya viziwi tusiwaache nyuma kwenye shughuli zetu za kimaendeleo. Na wenyewe ni binadamu, wana mchango kwenye pato la taifa, na wenyewe ni binadamu wanaohitaji kuendelea kujiendeleza kiuchumi na kitaaluma pia. Kwa hiyo si vizuri kuacha nyuma. Kwa hiyo tumeamua kwenda wote pamoja. Wito wangu kwa jamii tu, napenda nitoe rai kwa wananchi wote, wamiliki wa vyombo vya habari, watoa huduma za afya, watoa huduma za usuluhishi wakiwemo jeshi la polisi, mahakama, watu wa jeshi la zimamoto, kada mbalimbali zinazojihusisha na huduma kwa jamii wawe na wakalimani wa lugha ya alama. Na wakalimani wa lugha ya alama wapo BAKITA.